Naam, siku zote safari ni hatua. Tumetoka kilomita nyingi kutoka mkoa wa Dar es Salaam, makao makuu ya Bongo Boxing Safari. Lengo ni moja, kuja katika mji kasoro bahari. Hapa ni Morogoro, mji ambao umesheheni vipaji lukuki katika michezo mbalimbali, katika michezo ya mpira wa miguu, katika michezo ya mziki. Lakini leo tuko kwa ajili ya kuzungumzia masumbwi kiujumla. Unamfahamu mfalme wa mkoa wa Morogoro, Twaha Kasim Kiduku, wanapenda kumuita bendera chuma, mlingoti chuma. Tunakwenda kuzungumza naye siku ya leo. Toka tarehe 29 ya mwezi wa 7 alivyopoteza pambano mkoani Mwanza, hakuwahi kuzungumza na media yoyote ile. Kwa mara ya kwanza Bongo Boxing Safari tunakwenda kuzungumza naye, nini kilichomsibu, anawaambia nini na anawaahidi nini wa Tanzania. Lakini kubwa zaidi tunataka kufahamu kati yake Twaha Kiduku na Mwakinyo kuna ugomvi ndani yake, na nikwambie tu kwamba utakwenda kujifunza mengi kweli kweli kuhusiana na mahojiano haya. Nyuma ya kamera ni Asha Kabuga, mimi ndio ule Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Mji kasoro bahari uko tayari kwa ajili ya kupokea Bongo Boxing Safari kwa ajili ya kuzungumza na Champion of Morogoro Twaha Kasim Kiduku. Mimi nakwambia twende tukazungumze naye. Huu ndio mji wa bondia Twaha Kasim Kiduku. Asha Kabuga, twende tukazungumze na bingwa. Bana, Bongo Boxing Safari ndani ya Morogoro, wewe twenzetu.
Bwana, kwa maelezo kutoka Kiduku ni maeneo haya Kionda, Kionda Magereza au Kilimanjaro.
Ndio.
Ila lakini hapa sijajua nyumbani kwake kabisa, inabidi tukaulize bodaboda pale ili atufahamishe mpaka nyumbani kwake.
Basi tusogee hapo mbele kwa ajili ya kuweza kuangalia ni namna gani tunazungumza na bodaboda waweze kutuelekeza ni wapi hasa kwa Twaha Kiduku. Twende pale kwa washikaji hivi.
Fresh kabisa.
Unaitwa nani mzee?
Bwana, mimi naitwa Kasim Jodo.
Kasim Jodo. Ni mwenyeji hapa au sio?
Jodo 10. Mimi wa hapa mzee wangu.
Inakuwaje mzee?
Safi.
Kama kawaida.
Fresh.
Unaitwa nani?
Ali Matola.
Ali Matola.
Yes.
Ni mwenyeji wa hapa pia.
Mwenyeji hapa hapa.
Bana vipi baba? Kama kawaida.
Kama kawa.
Ishu vipi?
Fresh tu.
Unakuita nani?
Wanaita Shaka Zulu.
Shaka Zuru.
Yeah.
Bana, sisi tumetoka mbali kweli kweli. Tumetoka huko Msamvu. Tumeelekezwa kwamba tufike Kihonda Magereza.
Ndio.
Tunakwenda kwa champion Twaha Kiduku.
Champion boy.
Sasa bodaboda wetu ametuleta hapa, lakini hapa fahamu ni wapi hasa.
Mbaya.
Na huyu ndo mwenyeji wetu ambaye ametutoa huko.
Yaani mzee siku zote haupajui kwa champion.
Huu sio unakojua pale kwa kupaga zamani, sababu kaja nyumbani alipojenga mwenyewe.
Kule alipohama. Bwana championi tunaye hapa hapa mtaani.
Ndio.
Mtaa kama wa mbele hivi ndo kajenga. Kwa hiyo mnataka kwenda kwake halisi.
Kwa ni kwake halisi. Unaweza ukatuescort kidogo mpaka hapo nyumbani?
Inawezekana fresh.
Au sio?
Haina noma.
Unawasha jombo?
Nawasha.
Oh, twenzetu tunaendelea na safari. Bana, safari inaelekea nyumbani kwa Twaha Kasim Kiduku. Na nikwambie tunapanda usafiri, tunaendelea na safari yetu. Hatujafika mpaka tukifika tutakujuza mtazamaji wa Bongo Boxing Safari. Na sisi ndio ambao tunaondoka hapa directly tukiongozwa na wenyeji wetu kuelekea nyumbani kwa Twaha Kasim Kiduku. Twende kwa championi wa Morogoro, mji kasoro bahari. Bana, twendeni twendeni. Bado tunaendelea kukata mitaa katika maeneo haya ya Kihonda Magereza kwa ajili ya kupatafuta nyumbani kwa championi wa Morogoro Twaha Kasim Kiduku. Na hii ndio mitaa ambayo tunapita kuelekea nyumbani kwa Twaha Kiduku. Oh, utasema ni hapo eh? Naam, mtazamaji wa Bongo Boxing Safari, naona safari yetu imetamatika.
Bwana Mwenyezi Mungu ndo kamjalia hapa bwana champion.
Hapa ndio nyumbani kwa championi Twaha Kiduku.
Si mmeona hata eneo lilivyo linaonekana kabisa star mkubwa.
Ha?
Na huu ndo mpira wake.
Ha? Kwa na kanyaga hapo.
Mipira ipo mingi sio huu tu.
Au si?
Mtu mbaya.
Kwa umepoa tu hapa nyumbani.
Mtu mbaya champion zinatoka.
Naona dogo anakuja kutusalimia.
Champion, champion.
Dogo njoo. Njoo wewe, njoo, njoo, njoo.
Champion.
Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Champion.
Famili.
Amiri. Baba yuko wapi baba?
Bwana kuna wageni wako champion.
Yupo ndani.
Yuko ndani, huyu hapo.
Huyo hapo champion.
Champion. Mambo vipi kaka?
Kama
Wema kabisa.
Shosho sio.
Uzima upo?
Gudi.
Bendera chuma?
Ni gudi chuma.
Bana, ugeni unatoka mkoani Dar es Salaam mpaka hapa. Tumefika hapo juu, tumeelekezwa hapa na wenyeji wetu kwamba hapa ndio makazi halisi ya Twaha Kasim Kiduku. Na sisi tumefika, tunataka kwanza utukaribishe tukiongozana na wenyeji wetu hapa.
Karibuni.
Shukrani sana.
Karibuni.
Bana, tumepata ukaribisho.
Sure.
Twendeni ndani. Mtazamaji wa Bongo Boxing Safari, hapa ndipo nyumbani kwa Twaha Kasim Kiduku. Unafahamu maisha halisi, unafahamu wapi ambapo anaishi Twaha Kasim Kiduku. Hii ndio nyumba yake. Wanasema kwamba wenyeji wa hapa, huyu ndio championi wa mji wa Morogoro. Na nimekaribishwa ndani. Twende tukafahamu mengi kweli kweli. Na unaona hao ni wanafunzi wametoka shule, lakini baada ya kusikia tunakwenda kwa champion Twaha Kasim Kiduku, wameungana nasi kwa ajili ya kuweza kufahamu nini tunakwenda kuzungumza. Hii ni Bongo Boxing Safari, Dos Santos Samis Jayara, niko na Asha Kabuga nyuma kamera. Tuanze tu ndani. Naam, nyumbani kwa championi Twaha Kasim Kiduku ndipo hapa. Mandhari nzuri, patulivu kweli kweli, na hiyo picha ambayo naiona ni ya championi Twaha Kasim Kiduku. Na nikwambie tu kwamba kuna picha nyingi kweli kweli ambazo zinamuonesha yeye akiwa katika fighting zone. Naam, na hapa ndipo ambapo tunakwenda kuzungumza mengi kuhusu maisha ya upambanaji ya Twaha Kasim Rubaha ama Twaha Kiduku. Na nikwambie kwamba tuna mengi kweli kweli katika session za boxing. Huyu ndio champion wa Morogoro. Kuna mengi ambayo yanafunza na natumai mtazamaji wa Bongo Boxing Safari utanufaika. Kikubwa ni kusalia nami Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, Hamis Junior, Asha Kabuga nyuma ya kamera. Na hawa ndio wadau wakubwa wa championi Twaha Kiduku. Na nikwambie tu kwamba jopo hapa limetimia. Hawa ni wenyeji wetu. Huyu ndio yule mwenyeji ambaye ametutoa kule mjini hadi hapa maeneo ya Kihonda Magereza. Huyu ndio championi, na huyu pia ni mwenyeji wetu ametutoa barabarani hadi hapa kwa championi. Na yule ni Amir. Bana, huyu ni mwanao. Mtoto wa kwanza wangapi?
Wewe wa pili.
Wa pili. Wa kwanza ni nani?
Yuko shule Naima.
Wa kwanza yuko shule. Ananiambia kwamba huyu ni mtoto wake wa pili, anaitwa Amir. Amir maana yake ni kiongozi. Ukimwona mtu anaitwa Amiri basi ana wadhifa kidogo. Inshallah Allah mjalie kila la kheri. Mimi nakwenda kufungua mahojiano yangu na Twaha Kiduku ambaye nina mengi kweli kweli, na sitaki niweze kukumegea japo sekunde moja tu, ili mradi uweze kuwa nami mwanzo mpaka tamati. Na kwenda kutua mzigo wangu, sababu safari imefika, mzigo umefika, na kikubwa zaidi twende tukazungumze naye mengi kweli kweli. Wapo hapa wadau, kwa chochote ambacho watasikia pia wana nafasi ya kuchangia. Huyu hapa championi wa Morogoro anasema wahenga, mwenye bomba siku zote hakai foleni ya maji. Nimefika hapa nyumbani kwake kwa ajili moja tu ya kuweza kufahamu mengi kweli kweli, na nilikwambia kule Msamvu ya kuwa hakuwahi kuzungumza toka siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 7 pale Mwanza baada ya pambano, na leo kwa mara ya kwanza anakwenda kuzungumza na Bongo Boxing Safari. Mimi ndo yule Mpemba mwenye majina ya Brazil, Asha Kabuga nyuma ya kamera, na kwenda kuzungumza naye sasa nini ambacho anatamani kukisikia kutoka kwake kuhusiana na safari yake ya ngumi, lakini pia kuhusiana na kuwa icon wa mji wa Morogoro, lakini kutamani kurejea katika peak performance, kuhakikisha anakuwa kigezo nambari moja cha boxing hapa nchini Tanzania, ama anakuwa championi wa nchi ya Tanzania kwa ujumla, akiendeleza ubabe ukilinganisha na mabondia wengine. Huyu hapa Twaha Kasim Rubaha, wanapenda kumuita Twaha Kiduku. Champion, mambo vipi bwana?
Mambo poa.
Kwema kabisa eh?
Kwema.
Hapa tuanzie kwanza na hizi tuzo ambazo nimeziona hapa. Hii tuzo inasomeka kama Moro Inspiration Awards ambayo amezawadiwa Twaha Kiduku. Anasema ni awarded as Morogoro Icon. Hii bwana, wewe ni kama icon wa mji wa Morogoro. Kwanza unieleze unajisikiaje kuwa kama tunaweza kusema ni kioo cha mji wa Morogoro kiujumla?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa wana Morogoro kuniona kama icon yao.
Ndio.
Kikubwa namshukuru Mungu. Yeah.
Sawa, hapo pembeni yako na mikanda. Utukumbushe basi kidogo. Huu mkanda uliupata wapi? Lakini na pia huu ulipata wapi? Na mengine ambayo umeiweka pembeni pale.
Huyu nilipiga bondia mmoja anaitwa Slimon Kong.
Ndio.
Muona alicheza naye dawa kule pamoja kwa raundi 10. Nikafanya kuchukua mkanda huu, lakini pia WBF Nilicheza pa Morogoro zaidi ya bondia moja kutoka Argentina anaitwa Iago Kiziria.
Ndio. Ndio.
Nilifanikiwa kushinda nikapata taji ile pia.
Sawa kabisa. Mimi nataka nifahamu mengi kuhusiana na mpambano wako ambao ulipigana tarehe 29 ya mwezi wa 7 katika mji wa Mwanza. Toka ile siku haukuwahi kuzungumza, lakini pia haukuwahi kuweza kuposti mtandaoni kwamba Twaha amefanya 1 2 3. Ulibaki kuendelea kujifua kimazoezi. Nataka kwanza nifahamu matokeo uliyapokeaje, lakini pia pole kwa yale matokeo katika mji wa Mwanza.
Kwanza na mimi namshukuru Mungu baada ya kupata matokeo yale, kikweli niliwaumiza mashabiki wangu wengi, ushaona bwana, lakini end of the day tunasema mchezo ndio ulivyo, kwa sababu kila ninapoondoka nyumbani kwangu nawaambia familia yangu wote, watoto wangu, mke wangu, ndugu zangu, baba naenda kazini, lakini katika kazi yangu naenda hii, sawa, msikalili maisha, kwa sababu ngumi ya mchezo wa ngumi na matokeo matatu: kushinda, kudraw, kwa sababu anakupoteza pia.
Sahihi. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lolote nitalolipata basi kubwa ni kuniombea dua, na mimi nitashukuru kwa kila hali itakayotokea, lakini kubwa naenda kupigana. Hivyo ndio tunapoaga. Kwa hiyo na Watanzania wengi walishazoea tu ni mtu wa kushinda.
Ndio. Na ndio maana kupachika jina la champion.
Ushaona, lakini mimi kwa hiyo ndio maana wengi walichanganyikiwa kuona nimepoteza, lakini mimi kama mimi niliumia kwa sababu nimeumiza wadau wangu wengi na pia boxing yangu imelegea, umeona.
Ndio.
Lakini zaidi na zaidi nilimshukuru Mungu kwa matokeo niliyopata, kwa sababu mimi sio wa kwanza kupoteza wala sio wa pili. Ushaona bwana, lakini kikubwa tu jamaa alinizidi, yuko vizuri, huo ndio ukweli. Hakuna sababu ya kusema sijui alifanya hivi sijui nini. Jamaa alinizidi katika experience ya boxing. Jamaa ana akili nyingi sana. Ana akili nyingi na alifanikiwa kunidhibiti pande zote. Sikuweza kusumbua. Kwa hiyo na mimi sasa hivi najipanga tena upya. Yeah.
Tuzungumzie mpinzani wako Asemale Wellem. Pengine alikuwa ni mpinzani mgumu kwa kukutana naye.
Hapana. Nishakutana na wengi. Sawa. Ila kiukweli ndio kama ninavyosema tu. Kuna baadhi ya mbinu alinizidi kwa pale. Ni mzuri lakini nishakutana pia na wazuri wengi.
Ndio.
Lakini siku hazifanani. Ile siku ile bwana Asmali ilikuwa ni bahati yake.
Ndio.
Yeah.
Kwa upande wako maandalizi unahisi hayakuwa mazuri mpaka ukaenda kupoteza huu mpambano?
Nilikuwa fiti sana. Namshukuru Allah. Tena nilikuwa fiti kuliko mapambano mengine, ndio maana unaona hata pumzi kukata au nini.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku tu basi naishia kumshukuru Mwenyezi Mungu. Basi. Yeah.
Au si?
Yeah.
Kwa kila kitu ulikihakikisha kwamba nje ya uwanja nimekamilika na kwenda katika ringi kwa ajili ya kuweza kuipambania bendera Tanzania.
Ndio. Lakini ndio hivyo nilivyoingia pale. Ndio hivyo game ikabadilika ikawa upande wa Asmale.
Tueleze sasa udhaifu wako ulikuwa ni upi mpaka ukaenda kupoteza huu mchezo? Watu wengi walikuwa wanajiuliza mengi na wanazungumza mengi. Kwa upande wako udhaifu ulikuwa ni upi?
Naweza kusema hapakuwa na udhaifu zaidi ya mbinu. Nilishiwa mbinu kama ilivyokuwa naona na moyo kwenye kamba vizuri afu sishambulii mpaka nafikia hatua ya kunikumbatia, ni moja ya mapungufu.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo ndo sababu pekee ambayo imekupelekea wewe kupoteza mpambano.
Yes.
Unahisi ungetumia hizo nafasi ingekuwaje?
So unajua wenyewe wa shosho. Kwa hiyo ndio hivyo dogo, unajua jinsi gani ya kucheza na linki vizuri basi. Yeah.
Kuna taarifa ambazo tulizipata baada ya ule mpambano, mpinzani wako aliweza kutamba na kusema ya kwamba hata akirematch na wewe atakupiga kwa sababu huna uwezo wa kumpiga. Kwa upande wako kwanza umelipokeaje hili? Lakini pia uko tayari kuomba pambano lingine la marudiano dhidi ya Wellem?
Nalipokea vizuri. Nalipokea vizuri na kwa sababu ameshinda na haki ya kuongea. Unajua kwa sababu ameshinda na haki ya kuongea, lakini ile mechi ikipatikana mimi narudi naye. Yeah.
Ikipatikana mpambano unacheza naye.
Nacheza naye. Yeah.
Tueleze mipango yako kuhakikisha unarejesha heshima ya Tanzania. Pengine pap promoter akakwambia namrudisha tena Asemale Wellem. Ipoje?
Bado nasikilizia promoter atakayetokea na Asmale mwenyewe sidhani kama anaweza kukubali, lakini mimi najua aliongea tu kwa ajili ya kuonekana katika mambo ya media.
Kwa nini asikubali?
Basi tu najua bondia. Kwa hiyo sijui, lakini kama atakubali na mimi nitamshukuru Mungu turudiane.
Ulitumia nafasi ya kuomba radhi mashabiki wako baada ya matokeo yale?
Kama ulifuatilia vizuri, hata ukiangalia katika ukurasa wangu wa Insta, baada ya game sijapost chochote zaidi ya hiko.
Ndio.
Yes.
Uliposti like jokes?
No jokes. Jokes baada ya kuja nyumbani.
Baada ya familia. Ulifika ukaanza kuposti mwenyewe.
Na maki nilikuta familia yangu imepoza, kwa hiyo nilikuwa naweka kimchezo, unajua kabisa mchezo ni kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo kama ni kawaida, kikubwa ni kujipanga tena upya.
Kupoteza katika ardhi ya nyumbani si jambo ambalo pengine linapendeza kwa mabondia wengi. Kwa upande wako ni ujumbe gani ambao uliondoka nao siku ile pale mkoani Mwanza?
Kikubwa ni kujituma. Kujituma na kumwomba Mwenyezi Mungu. Sababu hilo ndio kubwa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anampa mtakaye na anamshusha mtakaye.
Ndio. Ndio.
Ushaona bwana. Wewe uone labda sisi labda kama timu yangu Azam imecheza na Yanga ikafanikiwa kutufunga, lakini Yanga wao wakaenda kafungwa na Simba.
Ndio.
Yaani kwa ndio hivyo, na upepo kuna muda upepo unakataa. Kila siku sio twa tu twa tu twa tu twa tu.
Ndio.
Mungu pia kuna watu wengine anataka kuwapatanisha. Umeona? Kwa hiyo kikubwa tu zaidi mimi naamini tu jamaa ilikuwa ni siku yake, kacheza vizuri na nimempongeza, nikamwambia we boxer mzuri sana na ukiendelea kufanya vizuri utazidi kusumbua, kikubwa tu kujitunza na kufanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Nikampongeza ya.
Pengine maneno ya mwalimu pale siku ya pambano alikuwa anakuambia nini mpaka ukajitahidi kumaliza round?
Kikubwa ndio hivyo, tukaniambia tu akaa vizuri kwa sababu dogo ana akili. Cheza naye vizuri, mheshimu. Kaambia sawa.
Kwa ukachukua ile respect ukaivalisha katika mapambano mpaka ukamaliza round.
Yes.
Au si? Naam, mtazamaji wa Bongo Boxing Safari, huyo ni Twaha Kasim Rubaha ama Twaha Kiduku. Nimezungumza naye kuhusiana na pambano lake ambalo limepigwa pale mkoani Mwanza tarehe 29 ya mwezi wa 7 2023, na amezungumza hapa ni kutokana tu na haikuwa siku yake cha kwanza, lakini cha pili amezungumzia pia mpinzani wake Asemale Wellem alikuwa ana mbinu nyingi kumzidi yeye, ndio chanzo pekee ambacho kimempelekea yeye kushindwa kushinda katika lile pambano. Pengine nakwenda kuzungumza naye mengine ambayo yanahusisha pia maendeleo ya masumbwi hapa nchini, lakini pia kwa upande wake yeye anajisikiaje, lakini amejiandaje kurejesha heshima kwa Watanzania walio wengi waliopoteza matumaini kupitia Twaha Kasim Rubaha, Twaha Kiduku. Bana, tuzungumzie sasa upande mwingine. Baada ya kupoteza lile pambano, uliporudi hapa mkoani Morogoro, mashabiki, wadau, marafiki zako hawa walikupokea kwa kiasi gani?
Namshukuru Mungu kwa wenye upendo na mimi, walinipa pole sababu bwana na kunipa moyo pia, kwani kuanguka sio kupoteza kila kitu sababu bwana.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi pia nikawatia moyo, naambia tu kuwa ni mchezo ndio ulivyo, sababu bwana kubwa tunajipanga upya.
Ndio.
Kwa hiyo watu wengi walinipa pole sababu bwana, lakini kubwa namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ushaona bwana, ni watu wengi wenye upendo wa kweli kuliko wanafiki. Kwa hiyo nawashukuru Mungu kwa sababu huwezi kupendwa na kila mtu na huwezi kuchukiwa na wote.
Ndio.
Kwa wale wachache Mungu alionijalia wananipenda kwa dhati, walinipa pole na kunipa faraja, na kama wao kutokana na maneno yao walioniambia, na mimi amenitia moyo zaidi kwenye kujipanga katika pambano lingine lijalo.
Ndio. Ndio. Hapo umezungumzia kwamba huwezi pendwa na wote ulimwenguni. Ile siku ya pambano tarehe 29 mwezi wa 7, nakumbuka kulikuwa kuna pambano mkoani Dar es Salaam. Kuna maneno mengi yalisemwa, lakini pia kuna vijembe vingi sana ulipigwa. Pengine ulisikia vile vijembe ambavyo ulipigwa, na kwa upande wako ulivyopokeaje?
Vijembe sijakuelewa ni?
Kuna vijembe ambavyo vilipigwa na mabondia ambao walipata nafasi ya kuzungumza, na kuna baadhi ya wadau akiwemo Haji Sunday Manara, Mfaume Mfaume, wakaliingilia kati na kuweza kulizungumzia hilo.
Mimi nachukua kawaida, ni moja ya mchezo, maisha ndio yalivyo. Kikubwa hakuna mwanzo unaokosa mwisho. Sawa, ushaona. Kwa hiyo na mimi kama mimi namshukuru Mungu, maisha yangu yani simple life. Naishi maisha yangu halisi.
Ndio.
Ushaona bwana. Yani katika mambo mengi mimi kwanza sio mfuatiliaji na huwa najiepusha na mambo ya kufuatilia vitu visivyokuwa na msingi.
Ndio.
Kikubwa tunamheshimu Mwenyezi Mungu wangu na talent yangu basi, ila mtu ambaye ata joking atafurahi, kwa sababu Huwezi kupendwa na wote kama nilivyokuambia.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya matokeo na nami nitafanya vizuri tena.
Wazazi wako walikuambiaje baada ile siku?
Aliumia kwa sababu mzee wangu mmoja nishampoteza.
Ndio.
Ushaona bwana, lakini mamangu yupo, umeona. Yeye kama yeye aliumia na familia yangu, ndugu zangu, shangazi zangu, umeona wote waliumia.
Ndio.
Basi kikubwa tu bwana, jipange tena, naambia shosho haina noma.
Shosho. Hadi bibi mkubwa unamwambia shosho?
Hadi bibi mkubwa anajua mwanangu yeye mzee shosho.
Bana, tuzungumzie swala la kubwa kabisa katika mchezo wa masumbwi. Kumekuwa kuna tabia, sio katika mchezo tu wa masumbwi, hata michezo mingine, timu fulani kuwa na upinzani na timu fulani. Kwa upande wa TWAHA KIDUKU, ana uadui na bondia yoyote yule hapa nchini?
Kiukweli yani kati ya kipenzi marafiki wa bondia, mimi ni bondia naweza kusema namba moja. Napendwa mabondia wengi.
Unawapenda wengi.
Na napendwa na mabondia wengi pia, na nawapenda mabondia wengi. Yaani bondia ambaye mwenye urafiki karibu na mabondia wenzake ni mimi kuliko bondia yoyote hapa Tanzania. Yeah.
Kwa nini unasema hivyo?
Jinsi ninavyoishi nao, ushaona bwana, hivyo.
Pengine watu wanajiuliza kutakuwa kuna chochote kati yako pamoja na HASSAN MWAKINYO. Kuna chochote kati yako na pamoja na HASSAN MWAKINYO?